Kwenye matarajio ya tukio hili na matarajio gani kwako?
Tukio hili kwanza niwapongeze bodi ya ligi TFF kwa namna walivyoliandaa. Ni tukio la kipekee sana. Nimeatendi matukio ya namna hii miaka mingi, lakini hili tu kwa nje hapa limeonekana kufana pengine kuliko matukio yaliyotangulia. Na tukio hili linaongeza hamasa unapowaita watu ukawakumbuka kwa yale mazuri walioyafanya katika tasnia hii ya soka, na ukawapa zawadi, na Watanzania na watu wengine, mataifa mengine wanaotufuatilia kupitia hivi vyombo vyenu vya mawasiliano, vyombo vya habari, wakashuhudia, inaongeza hamasa kwa wengine pia. Kwa hiyo kupitia tukio hili kila eneo litajipambanua kwa ushindani zaidi. Kwa hiyo linaongeza ubora katika kile ambacho kilikuwa bora. Kwa hiyo tunatarajia kuona ushindani mkubwa kwa wachezaji uwanjani, ili awe mfungaji bora, ili awe mchezaji bora, lakini pia tunatarajia kuona ushindani kati ya timu na timu, kwa maana kwamba kuna timu hapa zitaondoka na mamilioni ya pesa. Sasa wakiona wenzao wanakabidhiwa mamilioni hayo, na wao watatamani msimu ujao wayapate mamilioni hayo walioyakosa msimu huu. Kwa ni tukio la kipekee sana ambalo linaongeza ushindani katika msimu mpya wa ligi tunaokwenda kuuanza.
Sawa. Msimu ulioisha amemaliza na pointi 34 peke yake katika nafasi ya 12, eneo ambalo sio zuri kidogo. Mkakati wa usajili ndani ya Ruvu Shooting umekaje kaje? Ni kimya kabisa, hujasikia kitu.
Unajua kila watu na tabia zao. Kuna mwingine akipata jambo anataka dunia nzima isikie, ambayo haimsaidii chochote ila sifa tu na sifa nyingine zisizo na maana. Lakini sisi utaratibu wetu ni wa kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho tunakihitaji, halafu kije kionekane kwenye uwanja wa mapambano. Kwa sababu unaweza ukatangaza mimi tamsajili fulani, nimemsajili fulani, lakini bado kwenye uwanja wa mapambano asionekane katika ubora ambao umekuwa ukimtangaza. Sisi bwana Ruvu Shooting tunafuata taratibu zote zinazotakiwa. Jana tumekaa kikao, uongozi wa timu pamoja na benchi la ufundi, tumepokea taarifa ya mwalimu, taarifa ya benchi la ufundi katika yale yaliyofanyika kwenye msimu huu tulioumaliza, na wakatupa ni nini wanataraji kukifanya. Na baada ya hapo tumeiachia kazi kamati ya usajili ambayo tayari imeanza kazi kimya kimya, lakini kwa kasi na kwa uhakika. Tunahitaji Ruvu Shooting ambayo Watanzania wamekuwa wakiita Barcelona ya Bongo kwa burudani safi ambayo wamekuwa wakiipata kutoka kwao. Msimu huu iwe ni zaidi, ili kuonesha kwamba timu yetu imekita mizizi. Tunatafutwa mpaka mataifa ya nje. Jana nimepokea simu kutoka Nigeria. Kuna bwana mmoja amejitambulisha kwangu kwa jina la Koem na akasema alikuwa ni vice president wa shirikisho la soka Nigeria, lakini wanaijua Ruvu Shooting na lengo lake ni kwamba na vijana wake mawakala wa wachezaji wameona pahala sahihi ambako wachezaji hao wanaweza wakakaa na ubora wao ukaonekana ni ilipo Barcelona ya Bongo. Lakini isivyo bahati, sisi mfumo wetu ni wa kuwatumia vijana wazawa wa Tanzania. Hatujataka kutumia wachezaji wa nje kwa sababu tunaamini kwamba tunao vijana wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira, na kama tukiwatumia, tukiwathamini, tukawalipa vizuri, Kama tunavyowalipa hao wachezaji kutoka mataifa ya nje, wana uwezo mkubwa sana pengine kuliko hata hao tunaowaagiza kutoka huko nje.
Inaonekana msimu huu mmemaliza mkiwa na roho mkononi, halahala playoff ama kushuka. Nini hasa ilikuwa tatizo?
Mpaka sasa hatujajua tatizo lilikuwa nini. Timu iliperform vizuri na kila mmoja amekuwa akisema ninyi mmeonekana timu yenu kuwa bora zaidi, lakini shida ni nini? Kama umekuwa ukifuatilia, tumecheza mechi kama 6 hivi, wanasawazisha dakika za nyongeza. Ukiangalia KMC mechi zote mbili, mechi ya kwanza walisawazisha dakika za nyongeza zimezidi, mechi ya pili wamekuja kusawazisha dakika ya 88. Angalia Azam walisawazisha goli dakika za nyongeza. Tumecheza na Geita kule nyumbani. Kwa hiyo unakuta kwamba vijana wanapambana, wanacheza vizuri, lakini hatujui ni nini huwa kinatokea mpaka kufikia hatua ya kupoteza ushindi dakika za majeruhi, ushindi ambao tayari pengine wengi wanakuwa tayari wamehesabu kwamba tunao ushindi. Lakini yote kwa yote, msimu huu tutakuwa makini sana. Yale mapungufu madogo madogo ambayo walimu wameyabaini, kwa kushirikiana na uongozi tutahakikisha kwamba hayatatokezea, ili tumalize msimu tukiwa katika nafasi nzuri. Kama si ubingwa, basi tuwe katika miongoni mwa timu ambazo zitapata fursa ya kuwakilisha nchi, kwa sababu unapokwenda huko nchi ni sawa unawakilisha nchi, japo unaenda kitimu katika mashindano ya CAF. Lengo letu ni hilo hasa.
Tumeona kuna kijana wenu Nathan mmeweza kumwacha kuelekea Azam FC. Alifanya vizuri sana msimu huu ambao umeisha. Tutegemee kuona kuna wachezaji wengine ambao watapata soko au Ruvu Shooting ndio mwisho kumwachia tofauti na kijana yule?
Tuanzie kwenye mmemuuza ama ameondoka huru, alafu tuangalie.
Sisi bwana ni waungwana sana, ni watu ambao tunathamini hawa vijana, maisha yao, lakini pia maendeleo yao ya baadaye ya kiuchumi hasa, kwa sababu ajira yao ni mpira. Nathan Chilambo alikuwa na mkataba na sisi ambao ungemalizika tarehe 31 ya mwezi wa 8, lakini akatakiwa Azam. Azam tumezungumza nao tukakubaliana, tumempa, si kwamba tumemuuza, tumewapa kwamba kijana nenda katumike.
Kama mjapata hela.
Hatujataka hela, hatujamuuza, tumewapa Azam kwa sababu yeye pia ameona ni vema aelekee sehemu. Unajua hawa vijana maisha yao ni mpira. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambapo amepata kuna maslahi makubwa kidogo kuliko hapa alipo, tusiwang'ang'anie. Kuna baadhi ya timu hawamlipi mchezaji mshahara wa miezi mitatu minne na kuendelea, hawamlipi. Kijana anapopata sehemu ambapo anapata chochote kitu, wale bado wanamng'ang'ania, hawataki kumruhusu. Sasa ni kutesa maisha ya watu wale, na hiyo ni dhambi. Sasa sisi huwa tuko tofauti sana. Azam wamekuja, wanamhitaji yule kijana na wanampa donge zuri kidogo. Sisi bila iana, bila kutaka usumbufu, bila kutaka sijui leteni hela fanyeni hiki, hapana. Haraka sana tukawaandikia release letter, kijana kaenda na wakamtangaza. Na huo ndio uungwana. Vijana hawa tuwaache wanapokuwa wamepata sehemu yenye maslahi bora, na kwamba pia wanamuendeleza zaidi katika soka lake. Tusiwang'ang'anie wakati hata mshahara inapita miezi kadhaa bila kuwalipa. Hapo tunakuwa tumetenda dhambi. Kwa hiyo Nathan Chilambo tumemruhusu kwa roho njema kabisa, kwa moyo mweupe, na tumempa baraka zote, aende huko akafanye makubwa pengine zaidi ya yale aliyokuwa akiyafanya ndani ya kikosi chetu. Shukrani.